Taarifa za KTN leo wikendi. Zulekha Mwanamunda Hassan ni mbunge mteule wa ODM ambaye amekuwa akijishughulisha na maswala ya wanawake Waislamu kabla ya kuingia bungeni na hata sasa. Ni mbunge ambaye ameshawahi tishiwa na mwenzake wa kiume na hata kumshtaki kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi. Pata taarifa zaidi.
Jina Mwanamunda katika jamii ya Kiduruma lamaanisha mtoto wa shamba, na bila shaka tunampata kijijini Eshu, kaunti ya Kwale. Ni majira ya jioni, na kwa kuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunampata akijumuika na jamaa na marafiki kwa futari. Yumo pia katika pilkapilka za maandalizi. Si watoto, si watu wazima, wote wanashirikiana katika ulaji wa mapochopocho yaliyoandaliwa. Anatusimulia historia yake fupi ya masomo katika nchi za Botswana na Afrika Kusini na jinsi alivyojikuta akitetea haki za akina dada Waislamu.
Tuseme niliporudi nyumbani baada ya kugraduate university, baada ya kufuzu university, nikaanzisha chama cha wanawake wa Kiislamu nyumbani.
Anaongeza kuwa msukumo wa kuingia siasa haukuwa wake.
So babangu akaniambia niingie siasa, akataka nisimame ubunge 2007. Yeye kwa afanya hesabu zake akaona wanawake 2300 na waume zao na watoto wao, this is okay with the case, na watoto wao na familia yao nitapata kura 8,000 zaidi.
Na punde alipoingia bungeni ndipo akakumbana na masuala ya ubaguzi wa dini katika baadhi ya shule.
Baada tu kuingia bunge kidogo, kulikuwa kuna dadangu mwingine wa mbali kidogo, cousin, lakini ambako kuna msaidia na mambo ya fees. Alafu ikawa alipelekwa shule form 1, wakasema kuwa, wakanipigia simu wakaniambia kuwa ameambiwa arudishe buibui, rudi nyumbani, nguo zake za kuswali na kadhalika, baki tu na uniform. Kwa hivyo nikakasirika, nikatafuta zile mbinu tofauti, na mojawapo sasa nikaona nitumie bunge.
Ni kutokana na jitihada hizi ambapo mnamo mwaka 2014 shirika moja la akina mama Waislamu pamoja na gazeti la Al-Muslima Magazine chini ya udhamini wa benki ya Gulf likamtuza kama mwanamke bora wa Kiislamu nchini.
Hiyo tuzo iko kila mwaka, huwa wanaiita wanawake 40 chini ya miaka 40 wale wa Kiislamu bora Kenya nzima.
Kazi yake haijakosa changamoto ikiwemo kutishiwa na mbunge mwenzake.
Nikasirika, akaleta vita kutoka hiyo siku, akaharibu mkutano wangu wa wabunge walokuja, kamati ya Labour ilokuja, hata hatukufanya huo mkutano. Sasa ikawa pia ananitolea vitisho mara kwa mara, anasema atanitumia vijana wanipige, ama vitisho tofauti tofauti, ama pia atanipiga mwenyewe. Sasa siku moja akanitolea vitisho nikiwa bunge. Sasa mimi nikaona hii si hali ya kufanya kazi. Siogopi kupigwa kwa sababu natetea haki, lakini nikaona si hali nzuri kuendelea kwa muda mrefu. Ndo nikaweza kuandika malalamishi kwa spika kumwambia kuwa amenitishia tukiwa katika maeneo ya bunge.
Na ni vipi ameweza kuimudu kazi pamoja na ndoa?
Na pia mume wangu nashukuru nimepata mume, kwa sababu nimepata mume baada ya kuwa nishaingia siasa, lakini ni ambao ananiunga mkono.
Hata hivyo, anasema kuwa azma yake haipo kwenye siasa na kuwa miaka 5 ijayo anapania kufanya kazi nyingine tofauti.
Nivishe kofia asionekane TV mchwara mchwara. Ataniambia.
Kulingana na Mama Mwanamunda, juhudi zake ni kwa rai wapiga kura 200,000 kumchagua kama mwakilishi wa kike katika kaunti hii. Tobias Chanji, KTN News, makala.